Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Faman adlamu mimman kadhaba 'ala Allahi wa kadhaba bis-sidqi idh ja'ahu alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. Walladhina jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Lahum ma yashauna 'inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin. Liyukaffira Allahu 'anhum aswa'a alladhi 'amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Basi nilikuwa najua paka. Mestuka kidogo. Faman adlamu mimman kadhaba ala Allahi.
Kuna swali ndugu yangu, kuna swali katika aya ile ya katika sura kwamba endapo hao watu ambao duniani wamekosea msamaha, kule itaendelea
Yani lile thumma innakum inda rabbikum taktasimun, ikiwa hawajaombana msamaha huku kule dunia akhera inakuwaje?
au wameombana msamaha, kule itaendelea au itaisha?
Aha, manake nifikiri unauliza jibu. Sheikh Mursalina anakumbusha somo katika aya ya mwisho ya jana, innaka mayitun wa innahum mayitun, alafu
Thumma innakum yawma alqiyamati
thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Tukaelezea kipande cha mwisho kwamba kiyama kutakuwa kuna mashtaka ya sisi kwa sisi kwa mujibu wa maisha tuliyoishi, ndio Wewe ulinifanya kitu kadha, na Mungu ana hukumu. Waliotukanana, waliodhulumiana, waliokashfiana, ili mradi haya matendo haya tunayoyafanya haya mbele ya Mwenyezi Mungu, ikiwa tumekosana kutakuwa na khaswama. Sawa sawa. Sasa ndio anauliza sasa, wale ambao walikoseana huku duniani kisha wakaombeana msamaha, nao watahasimia ule ugomvi mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwepo? Jawabu, hautokuwepo tena, kwa sababu Huku washafanyaje? Washamalizana. Ni jambo muhimu sana kumalizana huku duniani, na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya mambo, hasa yale makubwa makubwa, akatutaka kabla ya kuyaingia kwanza upite msamaha. Basi hata kabla ya swala, kabla hujakuja kuswali alasiri, mtafute yule ambaye mmekoseana, mwambie bwana tusameheane. Ngumu eh? Lakini ndio Uislamu. Unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, uko pale dukani kwako, gengeni kwako, nyumbani kwako, mwambie bwana tusameheane bwana, mimi naenda kuswali. Na yeye aseme nimekusamehe, na wewe umwambie nimekusamehe. Mmenielewa? Kabla ya kuhiji, usiondoke kwenda hija ila Mtume anakuambia ufanyaje? Sallallahu alaihi wasallam anakuambia ufanyaje? Usimame mbele za watu, uwaage ndugu zako, uwaombe msamaha. Kabla hujafunga Ramadhani kama hivi, tulisema muombe msamaha mwenzio uliokoseana naye, kisha unaanza kufunga. Basi wallahi niwaambie, kabla hata ya kufanya ya kulala, omba msamaha. Tumeelewana? Na ndio maana hata mwisho mwanadamu anaondoka, ibada yake ya mwisho ile, si anaswaliwa? Basi kabla hajaswaliwa yanatangazwa madeni na msamaha. Jamani, tunataka kumswalia ndugu yetu, anani anamdai? Bahati mbaya siku hizi tunatangaza manini? Madeni tu, hatutangazi na kakosana na nani huyu. Tusameheane. Dua, unataka kufanya dua, rabbana atina fid dunya hasana, na hizi dua zetu aljumui, basi kwanza ndio utaona wenzetu wale wameiga mwenendo wetu. Utasikia askofu anasema inueni mioyo, inueni, maanake kunjua moyo wako kwa mwenzio. Sasa uwe safi, msamehe ndugu yako, kisha omba Mungu. Ili jambo la msamaha ni muhimu kweli kweli. Sawa, nitaeleza na utaratibu wa msamaha. Nisikilizeni sasa hapa. Mtume Muhammad anasema mtu akimchukulia mwenziwe kitu au akimdhulumu, basi akumbuke tu kumfata kwa mawili. Jambo la kwanza akamwambie, bwana naomba unihalalishie, nilikuibia 10,000 siku moja, nihalalishie ile 10,000. Hebu nitizameni hapo. Ile 10,000 niliyokula ni ya haramu. Nimekuja ndugu yako, mimi binadamu na binadamu sio mkamilifu. Naomba unihalalishie ile 10, ile 100,000, nihalalishie ile nilikuibamie. Mwenyewe akwambie nimekuhalalishia, alafu unamwambia basi nisamehe. Hiki kitu muhimu sana. Kisha mkishamalizana na yeye kakuhalalishia na akakusamehe, ndio umwambie Mungu astaghfirullah, Mungu nakutaka msamaha. Usikimbilie na mtaka msamaha Mungu kabla hujafanya haya, haukubaliki msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Fahimtumuni, mmenifahamu? Ndio hivyo, ndio tunatakiwa tuishi hivyo. Ndio moja katika makarimul akhlaqi hayo, ndio tabia njema hiyo. Na wewe uliofatwa usiwe tena una roho ya ngwandara. Kule kwetu tunaita ngwandara, nongwa, roho ya hivyo. Unamwambia tutajuana huko huko, maanake ndio tunakimbilia hilo eh? Nini? Kwani kuna nini? Tutajuana huko huko kwa Mungu. We kwa Mungu sio mchezo brother. Mwenyewe amekuita yaumal fazaul akbar, siku ambayo kwamba almurdhi, mwanamke mwenye kunyonyesha anamtupa mtoto wake. Mwanamke mwenye kunyonyesha hana kitu chochote kitakachomfanya amtupe mtoto wake chochote, si bunduki, si ngamia, si nini, si korona, atakufa naye. Lakini kiama atamtupa, atatoka nduki. Sasa huko kwa kusema tukalipane kule, ili mradi yale masuala ya jana ni muhimu sana tulioyasema, Tumalizane hapo na hapo ulipokaa kuna mtu hapo mshakwazana, malizaneni huku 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 huku. Mimi nina watu nakwazana nao na mimi ninawakwaza, sawa sawa. Kumbuka hasa kuna mtu nimemkwaza, na wewe kumbuka hasa kuna mtu kanikwaza. Wallahi kuna kitu kimenijia hapa, sio vibaya nikisema. Ile siku ya mwisho ya Omari Al-Hadi rahmatullah alayhi ndo anaondoka, kabla ya dakika 20, kabla ya dakika 20 au nusu saa roho yake kutoka, tuko pale faya, ananiambia Walidi, kuna watu bwana Mungu anawapa bakti kubwa sana. Katika vitu vingi vya Omari Al-Hadi mimi nakumbuka hiki. Ananiambia Walidi, nikwambie kitu, wewe kwangu una daraja tatu. Daraja ngapi? Tatu. Daraja ya kwanza, wewe mimi ni wewe ni kakaangu, wewe mkubwa, mimi mdogo. Akasimama kidogo, japokuwa watu wengi wananiona mimi mkubwa, wewe mdogo, kanambia hivyo. Lakini daraja ya pili, wewe mwalimu wangu, ndio unayenisomesha na kunisomesha wewe, japokuwa watu wengi wananiona mie shehe kuliko wewe. Akakaa kimya. Hivi ninavyosema na nukuu, kasema la kwanza mimi ni nani? Kaka yake, mimi mkubwa kuliko yeye, japokuwa wengi mnajua yeye alikuwa mkubwa kuliko mie, mmefeli. La pili, wewe Walidi, wewe ndio mwalimu wangu unanisomesha. Tulikuwa tuna darasa zetu kila siku usiku na tunagombana kwenye kusoma, sio kusoma hivi kilaini laini tu, ilikuwa maneno, kwa sababu alikuwa na akili kubwa. Sometime unampa masala anakuambia hapa uongo. Tunapambana sasa mpaka inakuwa kweli. Siku nyingine anafunga kitabu anasema hebu niache tuje kesho. Kesho akija hatuelewani, inaweza kuchukua wiki. Nakumbuka wakati tunasoma Balagha tumefika katika masala yale ya muhasinati lafudhia, tulikaa mwezi mzima. Anasema vya nini vitu hivi kwani? Mpaka alielewa, lakini na mimi nilikuwa kigwasu mpaka alielewa. Umeelewa? Cha tatu anasema Walidi, wewe mimi rafiki yangu sana, mimi na wewe ni marafiki. Vitu vingapi? Anaambia elewa, mimi sina rafiki zaidi yako, wewe rafiki yangu sana yani. Hapa akakaa kimya kama dakika 5, kisha akanitizama, akanishika kichwa huko kwa nyuma, maana alikuwa mimi nilikuwa kuliani kwake, akanishika kwenye shingo kama anani bembeleza hivi. Akanambia sasa, nachotaka kukwambia baada ya hizo mukaddimatu tatu, haya mawili tusiangalie sana. Allahu akbar. Hapo mimi nikasema lipi na lipi baba? Akasema la ukaka na ualimu. La ukaka kwamba eti wewe kakaangu, mimi hata silitizami sana hiyo, eti kwa sababu wewe mwalimu wangu. Hapa mimi nikabisha, nikamwambia bwana sikiliza bwana, mimi kaka yako, mimi mwalimu wako, vitu hivi havina maana. Nikaanza kutiririka na maaya, akamwambia sikiliza bwana, Tutizame la urafiki, kwa sababu haya mawili mimi yananinyima haki. Hata ukinidhulumu wewe, hivi ndo nanukuu jamani, eh? Hata kama utanidhulumu, utanifanya kitu kibaya, nikikushitaki wale nitakawapelekea mashtaka ya dhulma zako dhidi yangu, watanambia we vipi, huyu si kaka yako, huyu si mwalimu wako, mimi nitashindwa. Umeona eh? Kwa hiyo tusiangalie haya mambo ya ukaka na ualimu, haya tuyaache. Nisikilize ninachokuambia bwana. Tulitizame hili la urafiki, kwa sababu hili la urafiki nafika pahala tunafanya iltimas, katumia neno hilo hilo amru ma'astila wa aksuhu dua wa fi tasawin faltimasun waqa. Alinipiga katika kitu ambacho nilimsomesha mimi mwenyewe katika mantiki. Amri siku zote inatoka kwa wajuu kwenda wa chini, lakini ikiwa amri inatoka kwa mtu kwenda kwa rafiki yake, hiyo inaitwa iltimas, ni maliwazo, ni mambo ya kawaida. Tutizame hili jambo la iltimasi, Walidi. Nikamwambia kweli. Kwa hiyo unachotoka kuniambia nini? Akanambia tusameheane sana. Akalia kidogo. Nikasema yule yuko sawa huyu. Akamwambia Walidi, kweli tena wewe nisamehe sana, mengi sana nimekufanyia, najua ulikuwa unakereka, lakini rafiki yangu nisamehe. Akusema kakaangu wala mwalimu wangu, rafiki yangu. Mimi nikamwambia nimeshakusamehe kila kinachotokea, mimi nishakusamehe na nishasahau. Je, wewe umenisamehe? Akanambia haiwezekani shekhe, nimekusamehe siku nyingi sana. Baada hapo hatukusema tena, hatukusema mpaka wakati sasa roho yake inataka kutoka, ananiita rafiki yangu njoo. Baada pale lugha mimi ni rafiki tu, hakuna tena imamu wala brother wala mwalimu, ni rafiki. Basi hivi ndio ilivyokuwa. Hebu chukueni hiyo picha namna gani? Tumemaliza tujamalizana mimi naye? Jamani, kwa nguvu basi. Tumemalizana. Mimi nimemsamehe naye kanisamehe. After 20 minutes intakala ila rafiq a'la, akaondoka zake. Tusameheane jamani. Niwaambieni, na ndio maana Mtume Muhammad anatutaka kama nilivyosema jana, sijui juzi hapa, sijui wapi, anatutaka tuswali swala za jamaa, japokuwa sasa imeingia COVID-19, mita moja moja, sawa, lakini bado jamaa ipo. Unajua maana yake nini? Tukiingia hapa msikitini, wewe hujui umekaa na nani. Sometimes umekaa na yule hasimu wako mliogombana asubuhi tu, mkapishana Kiswahili, kisha mkaja msikitini hapo mkaswali swala zote, hujui alokaa huku nani, rakaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya arbaa, kisha mchezo wa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, ndo yule basi, mpeane zile. Na kwa sababu wewe mgomvi sana, unakuja huku assalamu alaikum, ndo yule yule, mmalizane. Msipomalizana hapa, kuna kumalizana akhera kwa sura mbaya sana. Na utaratibu wa msamaha, ikiwa umemkosea mwenzio kisirisiri, mmegombana nyie wawili tu, basi ombaneni msamaha mkiwa nyie wawili tu. E bwana, unakumbuka siku ile, tumalizane bwana, si wote Waislamu, yameisha yameisha. Tena hata akiwa yule mliogombana naye sio Muislamu, kafiri mkubwa, pia Uislamu haukuruhusu kumdhulumu, haukuruhusu kumfanyia chochote kibaya. Ukimdhulumu, ukimuibia, ukifanya chochote, sio Muislamu, mfate mwambie nisamehe. Wama rabbuka bidhallami lilabidi. Shuf hadha, wama rabbuka. Mungu anasema Mola wako huyu Mwenyezi Mungu Bwana wako mlezi, yeye mwenyewe hajinasi dhallam. Hapa dhallam sio ismu tafdhil, hapa nisba hii. Hakuwa ni mwenye kujinasibisha kumdhulumu yoyote katika waja wake. Hana mnasaba wa dhulma Mwenyezi Mungu, hamdhulumu yoyote, Muislamu au kafiri. Mungu hamdhulumu yoyote, Na ndio maana kuna watu wanawalipa hapa hapa duniani, hata hawa watu wabaya makafiri ambao hawajasilimu wanampinga Mwenyezi Mungu, lakini wakifanya mema hapa hapa Mungu anawalipa hapa hapa. Sawa. Waman yuridul ajila ajjalna laha, ajjalna laha, yule ambaye kwamba ameitaka dunia tutampa hapa hapa duniani, tutampa hapa hapa. Mungu ameahidi hivyo. Hata umengi sijui nani, mtu wewe ukimwona anaswali hivi lakini anatoa sadaka, anaswali hivi, anasaidia, ujue Mungu anasema ajalna laha sa'yaha, sa'yahu sijui, tutampa, tutampa, tutampa. Mungu amdhulumu yoyote, na wewe usimdhulumu kafiri. Kuna baadhi ya watu wanadhani kafiri anafaa kudhulumiwa. Hadhulumiwi, usichukue cha mtu. Sijui mmenielewa? Msitizame chini. Unaweza kuona kuna watu wengine mie hunichukia kwa vitu kama hivi tu, kwa sababu tangu zamani kajazwa hivyo kwamba kafiri anafaa kudhulumiwa. Wama rabbuka bidhallami, hiyo ni aya. Wama rabbuka dhallami, neno hakusema wama rabbuka bidhalimin lilabid, bidhallami. Kwa waliosoma lugha ya Kiarabu wanajua kwa nini nimekuja dhallami, yani hata kidogo Mungu hamdhulumu mbeni. Bil akhsarina a'mala, bil juu ya wale ambao wamepata hasara mno ya matendo yao, sio bil khasirina a'mala, bil akhsarina. Hiyo a'mala hapo ni tamyizi kama umesoma nahwu, maana kuna bil akhsarina tijara, bil akhsarina wilada, bil akhsarina ilma, bil, unaweza kujaza chochote hapo tamyizi, lakini Mungu alikuwa anataka hili bil akhsarina a'mala, kwa wenye kupata hasara kubwa. Maanake hasara kubwa sio ya kwenye nazi, hasara kubwa sio kwenye biashara ya samaki na mitumba na michele. Hasara kubwa kabisa, ukisikia mtu kapata hasara, ni yule ambaye kwamba matendo yake hayakumlipa, kwa sababu wewe umeumbwa ili utende. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum. Unaona hapa Mungu ametuumba ili atuangalie matendo yetu. Kwa hiyo ukifeli kwenye matendo, anta akhsarul a'mal. Pata faida ya mchele, pata faida ya majumba, pata faida ya samaki, lakini hakikisha huku usipate hasara katika matendo yako. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat. Mmenielewa vizuri? Sasa basi tunarudi pale, ukikorofishana na mtu, asante babangu, inshallah khair. Ukikorofishana na mtu bwana, usiache lile jambo kwamba tutajuana huko huko. Halan, mfate mwambie nisamehe, na kama ni wenyewe kwa wenyewe malizaneni nyinyi wenyewe kwa wenyewe, chini kwa chini. Lakini kama ulimtusi mtu, ukamdhalilisha mtu, ukamfedhuhi mtu mbele za watu, basi muombe msamaha mbele za watu. Mmeuona Uislamu? Umesema yule kadha, yule kadha, watu wanasikia yule si lolote si chochote, mpumbavu mno, hana kadha kadha kadha. Na sometime inawezekana hayo mambo unayoyasema anayo kweli, lakini wewe upaswi. Wewe unatakiwa umsitiri, umuombee Mungu, usimnadi. Sasa imetokea bahati mbaya ukamnadi, ukamdhalili, mpaka watu akipita wanammaka, chuma kinakuja hicho kwa sababu yako wewe. Kisha huko baadaye, huko mbali huko ukasema bwana, mimi siku ile nilizua, naomba nisamehe. Sio wawili, nenda mbele za wale watu. Na kama unaona tabu sana kwenda kwa kila mmoja, siku hizi kuna TV, Toa habari zako kwenye TV, toa kwenye gazeti, njoo hapa msikitini siku ya Kichangani, siku ya Ijumaa. Mimi Walidi Alhadi nilisema Mursalina mshenzi. Jamani, sio mshenzi jamani. Jamani, nakwambieni wallahi Mursalina sio mshenzi. Sema hivyo. Mmenielewa Uislamu wenu? Unajua hasara yake nini? Msikilize Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja alisema, ataduruna manil muflis, mnamjua ni nani mwenye kupata hasara aliyofilisika sahaba zangu? Masahaba akasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mwenye kufilisika, mwenye kupata hasara miongoni mwetu ni yule ambaye kwamba hana pesa wala hana chochote, huyu ndio aliofilisika. Mtume akasema la, almuflisu min ummati, mwenye kufilisika katika watu wangu, man yati yaumal qiyama, ni yule mtu atakayekuja siku ya kiyama biswalatin, kwa swala nyingi sana, wa zakatin, na zaka za kutosha, wa siyamin, na swaumu nyingi sana, walakin yati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa sabba hadha wa safaka dami hadha. Anakuja siku ya kiyama pamoja na miswala mingi sana, zaka za kutosha, swaumu chungu mzima, lakini kuna kitu kinamnyemelea nacho. Amekuja ilhali kala mali ya huyu, kamtukana huyu, kamgombanisha huyu, kamfitini huyu, kamsingizia yule kule, kamuhua huyu na kasababisha kifo chake. Swala anazo, zaka, lakini dhulma pia anayo, mitusi anayo, kuwabwegeza watu na kuwang'ong'ang'onga, lumaza, wailul likulli humazati. Mungu anasema adhabu kali kwa kila wenye kung'onga wenziao, wenye kuramba kichogo. Yani ukipita sana wale ndo lumaza huyo, Au anampa sigino mwenzie huyu. Mungu anasema wailul likulli humazati lumaza. Mmenielewa vizuri? Sasa yule mtu kaja na swala na ibada nyingi, lakini kaja na matusi ya watu, kuwatukana, sijui nini sijui nini. Kinachofuata unajua, wale wote aliowatukana wale watapewa mema yake, wale aliowagombanisha watapewa mema yake, aliokula mali zao watapewa mema yake. Zinamalizika hizo swala na zaka na hija zake. Aliowaua wanamegewa ibada zake, mpaka anakuwa mbele mbende, hana chochote, hana swala wala zaka wala swaumu wala swadaka, yuko yeye tu na matusi yake, yuko cheche, watu wa Kilwa wanasema ana kena kena, anaangalia kulia na kushoto. Kinachofuata pale, Mungu anasema hao waliotukanwa bado wako wengi, bado wako wengi, waliouliwa bado wako wengi, waliodhulumiwa na kusingiziwa wako wengi. Tufanyeje? Ambia malaika, chukueni mabaya ya hawa aliowatenda vibaya, mpeni yeye. Sasa inachukuliwa mizina ya mtu. Kuna mtu anakwenda kiama ana zina trilioni 2, kazini na mke wa mtu, kazini na jirani yake, kazini na mdada wa kazi, kazini. Unaambiwa sasa chukua ngoma hii. Siku moja mtu nilikuwa nabishana naye, Mungu anasema wala taziru waziratun, akaja kusema ile inasema nini ile inazungumza mambo ya saya, wa an laisa lil insani. Sasa na hapa huyu atakwenda motoni kwa matendo yake. Wa an laisa lil insani, unaona midhambi ya mtu mwingine. Sasa unaambia bwana, chukua zina hizo. Mimi siku zini yako hiyo, si ulitukana. Kuna mtu wewe maisha yake yote tapeli, unaambia huo utapeli huo, mimi sikufanya. Bwana wewe chukua wewe, usicheleweshe, sisi tuna kazi nyingi.
Kuna mtu mwanga kama yeye hujapata kuona, yani anakuja msikitini kama hivi kufisidi watu, mwanga. Kakaa namna anasikiza darasa, kumbe ana vitu vyake anapekecha pekecha, mara imamu kaanguka. Mungu ana watu. Anatembea akajifunga funga vitu kuangusha wenziwe tu. Ukitulia hivi haoni raha. Juzi juzi nilienda sehemu, kufika jioni time kama hizi, nikaambia jamani, mimi naaga naondoka. Watu hey, usiku wote. Nikamwambia kwa mshanyoa, mshatayarisha viombe vyenu mninyoe, naondoka, mtanyoa na wenyewe kwa wenyewe. Walidi, nikamwambia naondoka. Kuna watu wana vyembe maalum, hakunyoi ukiwa uko macho, anakungojea ulale. Fundi kuliko kinyozi yule pale Bitebo. Anakukwangua, unaamka asubuhi una panki, umepigwa deki, bado kufanywa scrub tu. Wangao. Pia yule unaambiwa chukua wanga wa huyu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuja mtu mmoja akasema, ya Rasulullah, inna fulanata tudhkaru bikathrati salatiha wa zakatiha wa siyamiha ghaira annaha tu'dhi jiranaha bilisaniha. Mtume, kule kwetu mnapokaa Mbagala Kizuiani Kiburugwa, kuna bibi mmoja anatajwa vizuri kwa wingi wa swala zake, kwa wingi wa zaka zake na sadaka, kwa wingi wa saumu zake, lakini tatizo lake ile, yeye ana tatizo la tuudhi jiranaha bilisaniha, ana kawaida ya kuwaudhi majirani zake kwa ulimi wake. Mtume akuchekecha huku akasema hiya finnar, motoni huyo. Kwa hiyo wale wote ule waudhi wale waambie nisameheni. Tumeelewana shekhe? Kwa hiyo mkimalizana huku ile thumma innakum inda rabbikum taktasimun haitokuwepo. Kwa hiyo tumalizane kabisa, sawa sawa. Tumalizane, wala usione tabu, kwa sababu hapa tunapita tu, kule ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum. Si tumesoma tumesoma pia jambo zuri, tusije tukaongeza mambo mengine hapa ikawa tumeparaganyisha. Leo tumesoma mambo ya msamaha kwa sababu tumesoma mitaani kwetu tunavyoishi. Tunakaa sana katika vibaraza baraza hivi, vituo vya basi, vituo vile vya alkasusi. Mle kwenye alkasusi mle ndo tunatafunana kweli kweli mle. Na kuna watu wengine wanakulaga mirungi wale. Ubakishe fulani upige kopi. Miwani imeanguka. Jazakallah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan hiyo pia zote hizi halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akhirra min ridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun waghfir sur anta akram man satar wa salatullahi takhshal man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa